Hello everyone. Karibu tena Amomusic Lab. Naitwa Amos Mazula. Na leo tutakuwa kwenye key ya D. Tutakuwa tukijifunza movement ya kwenda kwenye minor chord. Unapokuwa kwenye key yoyote, unapotaka kwenda kwenye minor chord, kuna movement fulani fulani, ziko nyingi, lakini leo tutakuwa tuna movement moja na tutakuwa kwenye key ya D. Kabla sija kufundisha hiyo movement, nitapiga ka loop kafupi, alafu nitai-apply na then nitaanza kukufundisha. That's all about. Alright, sasa tunakwenda kufanya breakdown ya hiyo movement yenyewe. Na nimesema ni movement ambayo unakuwa unatoka mara nyingi unakwenda kwenye minor chord, lakini nimedemonstrate kwenye key ya D, lakini nilichodemonstrate ni kwamba unakwenda kwenye sita. Kwa hiyo tukiwa kwenye key yetu ya D ni kwamba D inakuwa ni 1, E ni 2, 3 F sharp, 4 ni G, 5 ni A, 6 ni B, alafu 7 ni C sharp, then unarudi kwenye moja yako ambayo ni D. Sasa nilikuwa nafanya wimbo wa God is able to do, ile God is able to do just what he said he will do. Okay. Sasa nikai apply hii movement wakati ninakwenda kwenye sita. Kwa hiyo nikafanya God is able to do, say he will do. Sorry. Breakdown ya hii movement kwa hiyo inakuwa ni kama ifuatavyo. Inaanza hivi, kuna left hand lakini kuna right hand pia. Right hand inakuwa inaenda kwa hiyo right hand itakuwa inaenda, inakuwa ni kama unafanya major scale za F sharp, unakuwa maanake unapita kwenye hii melody, unakuwa una F sharp, una A flat, B flat, B, C sharp, D, E, unarudi tena kwenye D. Wakati left hand itakuwa inafanya, inatoka kwenye F sharp inakuja kwenye F, inakuja kwenye E, inakuja kwenye D, unakuja kwenye C sharp, unakuja kwenye B, then unakuja kwenye B flat, unarudi kwenye B. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mikono inaenda tofauti, ni inaenda kila mkono huu unaenda huku na mkono huu unaenda huku, ni contrary, ni kitu ambacho vinaenda tofauti. Sasa tukianza, maanake nitafanya hivi, tukicombine hiki kitu tunapata kitu cha namna hii hapa. Tunaanzia na mkono wa kushoto ambao natoa kwenye F sharp. Ninapokuja kutoa kwenye F, mkono wa kulia unakwenda kwenye A, kwenye A flat. Mkono wa kushoto unakuwa kwenye E, mkono wa kulia unakuwa kwenye B flat. Mkono wa kushoto unaenda kwenye D, wa kulia unakuwa kwenye B. Alafu kulia nashika C sharp na kushoto unakuwa ni C sharp. Sasa mpaka hapo napata kitu cha namna hii. Narudia slowly. Kwa hiyo inakuwa ni kwa hiyo ni Nikifika hapa kwenye left hand, ninapoenda kwenye 6 ambayo ni B, mkono wa kulia nitafanya ili kupata kuharmonize, I mean kufanya harmony ya ili melody huku, maanake ikitoka hapa ilikuwa inakuja hapa, nitashika diminished chord, ambayo diminished chord nitakuwa ni kama nimeshika diminished chord lakini katika drop 2 position. Maanake nikisema katika drop 2 position, kama nikishika F diminished chord, F diminished seventh. Sasa ninavyosema drop 2 maanake the second highest note na drop huku. Huku nakuwa nimeshika F, A flat pamoja na D, huku nakuwa nimeshika B, ambayo B ilikuwa hapa nimeidrop huku, the second highest note ya pili kutoka huku mwisho nikidrop huku, maana yake nasema na drop the second highest, maana inaitwa drop 2, na drop hii note ya pili. Alafu ninafanya huku ninafanya, manake hii ya mwisho huku ninafanya B flat, huku ninafanya G diminished seventh. Naweza nikashika hivi au nikashika hivi, ambao kushoto nakuwa nimeshika B flat, kulia nakuwa nimeshika G, B flat pamoja na E, alafu natua kwenye 6 yangu. Inaweza ikawa hivi. Kwa hiyo nikiunganisha nafuata kitu cha namna hii. Kwa hiyo popote nitakapokuwa nataka kwenda kwenye minor chord, inawezekana hiyo nimeitumia kwenye sita, wewe unaweza ukaiapply kuitumia kama kwenda kwenye mbili. Mara nyingi kwenye mbili na sita inakaa vizuri. Kwa mfano the same movement hii hapa nilifanya hivi, God is able to do, say he will do. Mwingine anaweza akaamua kuitumia the same movement akaifanya ikawa E, B, E, B huwa ni mbili kwenye key ya A. Nikiwa kwenye key ya A, manake B inakuwa ni mbili. Kwa hiyo ninapotakiwa kwenda kwenye mbili, kuna wakati naweza nikaitumia hiyo movement. Mfano, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Umeona? Nimefanya msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoo njooni kafurahini hapo. Naweza nikafanya hivyo. Nafikiri inatosha kwa leo. I hope umeelewa, na kama hujaelewa unaweza uka slow down hiyo video hapo kwenye YouTube kuna option ya playback, unaweza uka slow down baadhi ya vitu alafu ukawa ume catch up vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Karibuni tena kwenye darasa jingine kwa wakati mwingine tena.